Ni ulimwengu wa sheria na ni ulimwengu wa maagano. Hakuna kitu chochote kinachotokea leo kama hujapitia zile sheria za kiroho. Wakati mwingine kuna sheria za kiroho ambazo unazipitia kwa kujua. Wewe hujui kwamba kuna sheria nimeactivate, kuna sheria nimeifanya ifanye kazi. Kwa hiyo ukiactivate ile sheria, kitu fulani kinatokea kwako. Mafanikio yote leo yamefungwa kwenye sheria. Mafanikio yote leo yamefungwa kwenye sheria. Very interesting. Eneo lolote lile unalotaka lifanikiwe, lazima kuna sheria ya hilo eneo. Unataka ndoa, kuna sheria ya ndoa. Unataka biashara, kuna sheria ya biashara. Unataka uchumi mzuri, unataka uponyaji, unataka sijui nini, kuna sheria za kiroho. Wana wa Mungu, matatizo tulio nayo leo ni kwa sababu watu wamekuwa wajinga kwa zile sheria za kiroho. Ni kwa sababu watu wamekuwa wajinga, hawazifahamu zile sheria za kiroho. Kama tulivyo siku kipindi cha nyuma niliwahi kusema tuna sheria za kiroho na tuna sheria za kimwili. Tuna sheria za kiroho na tuna sheria za kimwili. Nisikize kwa makini, wewe ambao unataka kuleta changes ndani ya maisha yako ndani ya mwaka huu, kuna sheria za kiroho unapaswa uzifuate. Kuna sheria za kiroho unapaswa uzifuate. Kwa haraka haraka niweke andiko hili. Niweke andiko hili kama msingi. Ni jambo la maana sana. Hii ni kwa wale watu wanaotaka tu, ni kwa wale watu wanaotaka tu kujifunza. Wale watu wanaotaka kujifunza tu, ndio hii inawahusu sana. Wale waliokuja kwenye deliverance, utasubiri utaenda kwenye section ya pili ya deliverance. Wale waliokuja kuniona, utasubiri section ya tatu utaniona. Wote nitawaona. Lakini kama umetaka kuja kujifunza, hii section inakufaa sana. Umeelewa nilichokizungumza? Okay. Kitabu kile cha Yohana 14:16. Yohana 14:16. Yohana 14:16.
Yohana 14:16 nasoma.
Aha.
Nami nitamuomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele,
ili akae nanyi hata milele. Aha.
Ndiye Roho wa kweli.
Rudi nyuma kidogo.
Narudi mstari wa 14.
Ehe.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Ehe. Ehe.
Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba.
Unasoma Yohana 14:16.
Yohana 14 mstari wa 16 unasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa.